Shalom, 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 mtoto wa Mungu mahali ulipo katika muda na saa hii. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu tena ambaye ameniwezesha kufika wakati huyu, ambaye amekuwezesha kufika wakati huyu, sio kwa uwezo wako au sio kwa uwezo wangu mimi, lakini ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Sio kwamba ambao walishakuwa marehemu, sio kwamba alikuwa ametenda dhambi kutuzidi, lakini ni mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Mtoto wa Mungu mahali ulipo katika siku ya leo, inawezekana ni asubuhi, jioni, usiku, lakini kuna ujumbe Mungu anaonikabisa, anaokabisa wewe mahali ulipo, wewe ambao Mungu amekujalia neema au Mungu amekuteula au Mungu amebadilisha maisha yako, lakini amefika kipindi kwa sababu umeona maisha yamebadilika na kuanza kumsahabu na kusahau mahali pale Mungu ambao amekutoa. Kama wana wa Israeli, Mungu aliwaambia na kuambia kwamba msisahau kipindi mtakapo maisha yenu mtakapobadilika, mtakapokula na kushiba, au ng'ombe zenu zitakapoongezeka, mtakapojijengea manyumba mazuri, msiwe na kiburi na kumsahabu Mwenyezi Mungu, na kumsahabu aliyewatoa katika Misri, aliyewaongoza katika jangwani. Mtoto wa Mungu, katika onyo ya leo na kuomba uweze kusikiliza na uweze kujiuliza, je, Mungu anaongelea katika siku ya leo kuhusu mimi? Angalia mawasiliano yako ya mwanzo pamoja na Mungu kabla maisha yako hayajabadilika, hujafanikiwa, na mawasiliano yako ya leo ambayo maisha yako amebadilika. Karibuni mtoto wa Mungu katika neno la Mungu kutoka katika kitabu cha sheria au kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura hiyo ya 8, tutasoma mstari huyo wa 12 hadi mstari huyo wa 16. Nami nasoma katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliyo hai. Mukisha kula mukashiba, mukajijengea nyumba nzuri na kuishi humo, na wakati ambao ng'ombe na kondo wenu, dhahabu na fedha yenu na kila kitu mlicho nacho kitakuwa kimeongezeka. Msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri, mahali mlipokuwa watumwa. Ndiye aliyewaongoza katika ile jangwa kubwa na la kutisha lenye nyoka wenye sumu na inge, katika nchi ile kama isiyokuwa na maji, aliyewatolea maji kutoka kwenye mwamba mgumu. Tena ndiye aliyewalisheni mana jangwani, chakula ambacho babu zenu hawajapata kukijua. Amen. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno hili. Neno la Mungu liko tayari kuweza kutusaidia kuweza kuangalia maisha yetu, mawasiliano yetu katikati ya Mwenyezi Mungu nasi katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Mtoto wa Mungu, mara nyingi mwanadamu anapoona kwamba amebarikiwa au maisha yake amebadilika, ameinuliwa au ameteuliwa, amepata cheo, amemaliza masomo, amebahatika na kupata kazi nzuri, mara nyingi anapoanza kutumika anasahabu alipotokea. Jina la Yesu lipewe sifa. Na ndio maana Mungu aliwaambia wana wa Israeli, akawaambia, muangalie msije mkajiinua kiburi, mkakuwa na kiburi, mkasahau niliyowatendea mkiwa katika utumwa, niliyokutendea mtoto wa Mungu ungali katika shida, ungali maskini, lakini kwa muda huyu ukiona kwamba shamba yako ikikuwa vizuri, ng'ombe zako zikiongezeka na kondo na fedha ikaongezeka, ukishapata ukijengea nyumba, ukapata nyumba nzuri, ujihazani, usimsahau Mwenyezi Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Usisahau Mungu, usisahau Mungu aliyo mahali alipokutoa. Usisahau kwamba aliyoweza kukuinua na kubadilisha maisha yako ni yeye aliyoketi katika kiti cha enzi. Tumsifu Yesu Kristo. Ninazungumza katika siku ya leo tena na walio katika nchi tofauti, walio Amerika, Australia, Canada, walio England, walio France, Belgique, Germany, Sweden na katika nchi tena za Afrika, mahali ambapo Mungu amebadilisha maisha yako, amekuteula, amekupa cheo fulani au umepata kazi fulani, lakini baadaye ukamsahau Mwenyezi Mungu, ukasahau mahali ambapo umetoka. Jina la Yesu lipewe sifa. Na leo ndio sauti Mungu anayokukumbusha, msiwe na kiburi na kumsahau Mwenyezi Mungu, Mungu wenu aliyewatoa katika nchi ya Misri. Nawe fikiria kwamba Mungu aliyekutoa katika hali uliyokuwa nayo, Mungu aliyekusaidia ukaweza kumaliza masomo na kipindi ambacho kilikuwa kigumu, ulikuwa hana uwezo wa kuweza kulipata fedha za masomo, lakini kwa kuwa umepata neema, umemaliza, umepata neema katika biashara vyako vikaongezeka, maisha kabadilika, ukajenga nyumba, ukaoa, ukapata cheo, lakini usisahau Mwenyezi Mungu aliyokujalia neema hiyo. Na ndiyo maana aliwaambia wana wa Israeli, msisahau ndiye aliyowaongoza katika ile jangwa kubwa la kutisha lenye nyoka wenye sumu na inge, katika nchi ile kame iliyokuwa isiyokuwa na maji, akawanywesha maji, akawapa maji kutoka katika mwamba mgumu, akawanywesha na ng'ombe zenu na kondoo zenu. Jina la Yesu lipewe sifa. Aliyokusaidia katika maisha yako kabla maisha yako hajakuwa vizuri, alipokuwa ngali magumu, ulipokuwa ngali na shida, lakini leo amekufikisha mahali hapo ulipo. Unaanza kuwa na kiburi, unaanza kudharau wengine, unaanza kuona kama wengine hawafai, unaanza kuwa na ubaguzi. Mtoto wa Mungu, nataka nikushauri ujue kwamba Mungu aliyekuteua ndiyo Mungu kila kitu. Na ndiyo maana aliwaambia mara nyingi wana wa Israeli, mkiacha kunitii na kunisikia mutaangamia. Tujue kwamba sisi wote ni wasafiri. Tujue kwamba tumeteuliwa wakati mdogo ili tuweze kutimiza kazi na kumpendeza Mwenyezi Mungu katika kila neema ambao Mungu amekujalia. Mtukuze Mwenyezi Mungu kama maandiko yasemavyo katika Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari yule wa 10 Mstari wa 31, neno la Mungu linasema kwamba kila mnachokifanya chote fanyeni kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kula au kunywa, mukifanye kwa ajili ya utukufu wa Mwenyezi Mungu. Je, ninaolifanya inamtukuza Mwenyezi Mungu? Jiulize kila wakati, ninaolifanya inamkabiza heshima Mwenyezi Mungu, inamuinua Mwenyezi Mungu? Ukikuta iko tofauti na hilo, achana na jambo hilo na uanze upya, na uombe msamaha, uanze upya ungaro unapumua, mtoto wa Mungu. Jina la Yesu lipewe sifa. Naamini kwamba haya machache aweze kusaidia kuweza kuamuka upya na kuweza kukumbuka Mwenyezi Mungu na kutenda mema katikati ya watoto wake ambao amekuweka. Amen. Na wakati wote tunaenda kuomba, mtoto wa Mungu ambao unanisikia, ukikuwa ni mgonjwa au ukikuwa na shida mbalimbali, au kwa wale waliotuma mahitaji yao, inua mkono wako wa kulia, mkono wako wa kuume, weka mahali panapoumia. Usitazame ukubwa wa matatizo wako, wa shida zako, wa magonjwa yako, lakini naomba ukatazame ukuu wa jina la Yesu na ukuu wa damu ya Yesu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Ibrahimu na Yakobo na Isaka, tunakuja mbele zako katika muda na saa hii. Ninasema mimi nikanyage, nifinyange, nitagase, nisafishe, kuwa siwezi kumaliza dakika 2 bila kutenda dhambi. Tunatenda dhambi kwa kutazama, kwa mawazo, kwa ukanyaga ardhi hii ambayo imebatika kwa Sodoma na Gomora. Lakini ninaomba uzidi kunitakasa kwa damu yako. Ninaomba ukanilinde kama ulivyomlinda mtumishi wako, ulivyomlinda mtumishi wako Loti katika nchi ya Sodoma na Gomora. Kwa hiyo ninawaleta watoto wako wa kiume na kike tena, watakase, waoshe, wasafishe. Anza kuipinga nguvu ya ule mwovu shetani anaozidi kuogopesha na kuwaonyesha kwamba haiwezekani. Nami ninasimama mbele zako Mwenyezi Mungu, ninaipinga pepo ya hofu riko shakarasaka rako shakarasiki rekarabarasharasaka katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninakuamuru pepo ya hofu, ondoka chini ya binti huyo, baba huyo, mama huyo, kijana huyo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaukemea kabisa na kukuteketeza. Ondoka, usimuwazuru tena katika muda na saa hii, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninawainua walio katika muda na saa, napiga magoti Bwana Yesu, hakika na magonjwa fulani waliotuma mahitaji yao mbalimbali. Hakika mama ameinua mkono wake juu ya mtoto wake aliyo na kansa. Baba huyo aliyo na kansa katika mikono yake miwili. Hakika Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, aliyo na magonjwa ya figo, aliyo na magonjwa ya tumbo, aliyoria amemaliza muda mrefu, anasikia maumivu ndani ya mgongo wake, anasikia kichomo ndani ya ruavuni mwake. Bwana Yesu, hakika na waliokuwa na pumulia katika mipira katika muda na saa hii, waliofanywa maoperation, walio katika hospitalini, ninaomba Bwana Yesu kawatembelee. Ninajua uwezo na mamlaka yako. Nyosha mkono wako ukulia, damu yake endelee kudondoka, waone uponyaji wao katika muda na saa hii. Bwana Yesu, ninajua na kutegemea wewe ndiyo mfalme wa falme. Damu yake inaponya, damu yake inatakasa, damu yake inanena mema, ikanene mema katika muda na saa hii. Mahali pale walikuwa wametishiwa, mahali pale wasema kwamba hawaishi, lakini tunatangaza uhai ndani ya jina lako Bwana Yesu. Tunatangaza uponyaji ndani ya jina la Yesu Kristo Nazareti. Rakosha rikosha rakosha, na kuta zinaanguka kabisa, na kuta zinaanguka, minyororo inachanika katika muda na saa hii kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatia chumvi ndani ya maji, achilia binti huyo, kijana huyo katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Endelea kugusa Bwana Yesu, usimupite mama huyo, kijana huyo.
Endelea kugusa Bwana Yesu, damu ya Yesu inaendelea kudondoka. Mtoto wa Mungu, endelea kuomba, usikatilize, endelea kuita damu ya Yesu. Hakika katika mtu na saa hii ulikuwa na maumivu namna gani, lakini ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninateketeza ikakuwe nuru mahali pale kwa kilio, ikakuwe nuru mahali pale ukiwa unasikia maumivu, imeshindikana kulala, umeamuka lakini unasikia maumivu, lakini muda na saa hii ninafuta kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninatangaza ikuwe nuru, ikuwe nuru sasa kwa mzia muda huu na saa hii. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji wako. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa. Asante Bwana Yesu kwa yale yote unaozidi kutendea watoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu wale ambao umewaponya kiroho na kimwili. Ponya roho na mwili Bwana Yesu, ponya roho na mwili Bwana Yesu. Aliyokuwa anapumulia katika mipira ninateketeza kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Yesu, wewe ndio uliyoweka pumuzi ndani ya mwanadamu, ikakuwe nuru katika mtu na saa hii. Muachie apumue pumuzi zile ambazo umemwekea kipindi ulichomuumba katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, pokea sifa na utukufu na heshima ni vyako. Wewe ni mtakatifu. Ninakatala tena ajali ya ghafla, kifo cha ghafla mbele ya watoto wako wa kiume na kike, mbele ya watumishi wako Bwana Yesu. Tunakatala katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Aliyoandaa yote katika siku ya leo Ibilisi, aliyoandaa yote na yasambaratisha kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninavunja na kuharibu katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Tunajificha chini ya ruwavuni mwako Bwana Yesu, tunajifunika damu yako Bwana Yesu. Ninafunika watoto wako, watumishi wako mahali palipo katika duniani nzima, uwalinde na uwapiganie katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu. Nimeomba na kuamini katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amen.